بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kutuwezesha kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mwaka tulionayo, kwenye siku ya kwanza katika shahru Ramadhani al-Mubarak. Falhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Darsa zetu kama kawaida inshallah ni silsila ya kukitafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ambapo inshallah tutatafsiri juzu ya 30 katika Qur'ani tukufu, tukianza kwenye Suratul Fatiha. Tuangalie vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafunzo ambayo tutayapata kwenye sura yenyewe, na tutaendelea na hizi tafsiri kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Awalu sura imeanza kwa alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin, ambapo leo tutaangalia kalima alhamdu tukitafsiri ya kuwa sifa njema zote ni za Allah, lakini taka alhamdu wa shukru kwanza. Ukisema alhamdulillah, ndiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu, ashkurullah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vilma viwili hivi kwanza. Ibn Jariri Tabari asema ni vilma viwili ambavyo havina tofauti, hiki chaka pahala pa hiki na hiki chaka pahala pa kingine, kwenye alhamdu wa shukr. Lakini walivyofafanua zaidi, wengine wasema ni vilma viwili ambavyo vina tofauti. Sema alhamdu unaweza kutumia kwenye kumshukuru Mungu kwa alhamdulillah katika uzuri, bali pia unaweza kusema alhamdulillah hata katika misiba inayokupata ukasema alhamdulillah. Wengine wakasema tofauti ni kwa kuwa ashukur huwa ni muqabilu ni'ma, ndio ashkurullah, lakini ukizipeleleza zote zaingiliana kimaana. Lakini katika walivyotutafsiri kwenye ufupisho wa alhamdu wa shukru, alhamdu dhiddu dhambi. Alhamdu ni himdi, kumuhimidi, hata kusifu, ni kinyume na adhamu, na adhamu ni kukashifu. Wanavyoona sema waqad taaddada aqwalu ulama, Aqwalul ulama, maneno ya wanavyoni yamekuwa mengi sana, fi tahdidi maana alhamdi, katika kukihadid au kukiwekea mpaka maana ya kilma hiki cha hamdi. Wa in kanu muttafiqina fil jumla, japokuwa wanavyoni wameafikiana kwa jumla, ala annahu thanaun wa madhu, kwamba alhamdu ni thanaa na ni madh. Thanaa ni nini? Wache wenyewe wanavyoni watutafsirie. Wameafikiana wanavyoni kwamba alhamdu thanaun wa madhun, na thanaa ni kumpa mtu wasfu mzuri na madhu ni kumsifu mtu. Sasa hapa wajhu tafriqi tutaipata kwapi? Wanavyoni watuambia wa min afdali man takallama ala ta'rifi alhamdi, katika waliobora zaidi katika kukizungumza kilma hiki kuleta taarifa ya hamdi ni Ibnul Qayyim Al-Jawziyya katika kitabu chake Badai'ul Fawaid. Ibnul Qayyim katika kitabu chake Badai'ul Fawaid asema falhamdu ikhbarun an mahasinil mahmudi ma hubbihi wa ijlalihi wa ta'dhimihi. Ibnul Qayyim asema himdi ni kuelezea mazuri ya mwenye kuhimidiwa, ni kuelezea mazuri ya mwenye kuhimidiwa. Angalia akasemaje Ibnul Qayyim, maa hubbihi wa ijlalihi wa ta'dhimihi, pamoja na kumpenda kwake na kumtukuza kwake na kumuadhimisha kwake. Maneno matatu. Kisha akasema hivi, fa in kana al-ikhbaru anil mahasini mujarradan anil mahabba, ikiwa kuelezea mazuri ni mujarradi tu wa mapenzi, umeeleza mazuri ya mtu kwa mapenzi tu, kumekosekana matatu aliyosema, mawili yamekosekana, mawili yamekosekana katika maneno ya Ibn al-Qayyim. Sikia vizuri sana. Himdi ni ikhbarun, ni kuelezea an mahasini almahmudi, mazuri ya yule mwenye kuhimidiwa, maa hubbihi, moja, pamoja na kumpenda kwake, wa ijlalihi, na kumtukuza kwake, wa ta'dhimihi, na kumuadhimisha kwake. Kisha asema fa in kana al-ikhbaru anil mahasini mujarradan anil mahabba, ikiwa kuelezea mazuri mujarradi wa mapenzi tu, kwa hivyo itakuwa hakuna ijlal na hakuna ta'dhim, kana madhan la hamda, hiyo itakuwa ni madhi tu, umensifu mtu tu, si himdi hiyo. Lakini himdi ni hii ilosinangwa na Ibnul Qayyim kwenye kupatikana mambo matatu. Wacha hapo. Je, ashukuru? Ashukuru naye asema ashukuru irfanu ni'mati wa idharuha wa thanau biha. Kushukuru ni kuchambua neema, i'tirafu bihi wa shukri sahibihi, kufanya i'tirafu kwa ile neema ulioneemeshwa na kumshukuru swani, kumshukuru yule alokuneemesha. Kuchambua neema, kuidhihirisha ile neema, kuifanyia ile neema thanaa. Kisha akasemaje? Fahuwa sifatu rabbi. Hii shukr, ashukuru ni sifa za Mola mlezi, sifatu rabbi wa fi'luhu, na kilima hiki cha ashukuru ni kitendo cha Mola mlezi. Kwa nini? Fa innahu tasamma nafsahu au fa innahu samma nafsahu bishakuri, yeye Mwenyezi Mungu amejiita mwenyewe Shakur, amejiita Shakur. Fi qauli llahi ta'ala wa kana Allahu shakiran alima, sema na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea shukrani, mwenye kujua. Kisha hii ni aya ya 147 katika Suratu Nisa. Angalia katika Suratu Fatir aya 34 Aliposema kuifunga aya inna rabbana laghafurun shakur, aliposema inna rabbana laghafurun shakur, hakika Mola wetu mlezi ni mwenye kusamehe na ni mwenye shukurani. Yani yeye ni mwenye shukurani. Ilikuwa kwa munasaba gani hii aya? Hebu tuianze mwanzo ili tupate hii munasaba ya Mungu yeye kuwa ni ghafurun shakur. Hapa ilikuwa ni maelezo ya wenye kuingia peponi. Mwenyezi Mungu aliposema nyuma kabisa ya aya kuwasifu watu ambao wataingia peponi, lakini nitazianzia aya hapa. Mwenyezi Mungu aliposema jannatu adni yadkhulunaha, mabustani ya milele watakayoingia. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, huko watavikwa vikuku vya dhahabu na lulu. Yani wakiwa peponi watavikwa vikuku vya dhahabu na vya lulu. Vikuku vya dhahabu haifai kuvivaa hapa duniani, tena hususa kwa mwanamume. Kwa mwanamke ni halali kwake kuvaa dhahabu. Hata zile ikhtilafu walizozitoa baadhi ya wenzetu kutaka kuifanya dhahabu pia kuwa ni haramu pambo lake kwa mwanamke, ziachie hapo hapo hizo akwal. Lakini Mtume SAW sallam asema uhillati dhahabu liinathi ummati, imehalalishwa dhahabu kwa wanawake katika umma wangu, lakini kwa mwanamume haikuhalalishwa. Uhillati dhahabu liinathi ummati. Hebu tuguse kidogo kwa mwanamume, tumwache Mtume. Kwa mwanamume Mtume SAW sallam sharia ikaharamisha, kwa sababu kuharamisha kwa kitu Mtume ndiko kuharamisha kwa Mungu. Mtume SAW sallam asema ayamudu ahadukum ila jamratin min narin fayadhahu fi yadihi, ategemea mmoja wenu kaa la moto aliweke kwenye mkono wake, kakusudia dhahabu. A'lamul Muwaqqi'in ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ukurasa wa kwanza juzu ya kwanza, kwenye mukaddima wake tu, baada ya mukaddima utakuta kwamba kuna hadithi Mtume SAW sallam asema alimuona barobaro amevaa pete ya dhahabu. Alipomuona amevaa pete ya dhahabu, na kwa jana tu Mtume akasema ategemea mmoja wenu kwenye kaa la moto aliweke kwenye mkono wake. Siku ya pili dhahabu, pete kwenye kidole. Mtume SAW sallam akamshika ule barobaro kwa hasira na kumpotoa mikono yake na kumtoa ile pete. Baada dhalika akaitupa. Alipoitupa, masahaba wakishuhudia iko kisa, Mtume akageuka kwa hasira. Masahaba wakamwambia idhhab wa khudh wantafi bihi, nenda kaichukue unufaike nayo. Masahaba wakamwambia yule barobaro. Barobaro akasema wallahi la akhudhu khataman tarahahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mabarobaro wema, mabarobaro walioelimika, mashallah, barakallahu fihim, wameonyesha lisilokuwa la sawa. Siku ya pili wakalifanya lile lile lisilokuwa la sawa. Kwa hasira ya alonrekebisha, akamrekebisha kwa hasira na kwa kutumia nguvu kuichukua ile pete kuitupa. Pete imetupwa na Mtume. Masahaba akasema basi Mtume ashaenda, haina neno, ni mali ile, nenda kaichukue inufaike nayo. Lakini hapo nguo ya dini ikamjilia barobaro. Ule barobaro nguo ya dini ikamjilia. Nguo ya dini ilipomjilia akasema haikutupwa na mtu mwingine, imetupwa na Mtume, na maadamu imetupwa na Mtume si dini, na kifanya hivi takuwa sikufanya na dini. Angalia, akatoa lugha kisawasawa inayotakiwa wasimame nao mabarobaro wetu wa sasa.
Wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la akhudhu khataman tarahahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mimi siitukui pete iliyotupwa na Mtume. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hivyo hata wewe ndugu yangu barabara, ukirekebishwa rekebika, kwa sababu la muhimu ni dini, la muhimu si wewe kufanya utakavyo. Tunaitazama dini. Sasa tumeipata hapa ya kwamba dhahabu kwa mwanamume ni nini? Ni haramu. Kwa mwanamke, uhillati dhahabu liinathi ummati, imehalalishwa dhahabu kwa wanawake katika umma wangu. Sasa je, peponi? Peponi tutavaa vikuku vya dhahabu, kwa sababu pale ni raha na kustareheshwa. Sasa hapa tunatafuta Mungu kuwa na jina hili la shukurani. Waliposema pepo au mabustani ya milele watakayoingia, watayaingia huko, watavikwa vikuku vya dhahabu na lulu. Walibasuhum fiha harir. Angalia aya inasema, na mavazi yao humo, yani peponi, mavazi yao humo ni hariri. Ehe, wenye kuvishwa na kupambwa hivyo wakasemaje? Hapa ndipo pahala pa kutolea dalili. Waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazana, sifa njema. Waqalu, wakasema alhamdulillah, himdi zote ni za Mungu. Alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu aliyetuondolea huzuni zote. Alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazana. Kisha akasemaje? Inna rabbana laghafurun shakur, hakika Mola wetu mlezi bila ya shaka ni mwenye kusamehe, mwenye shukurani. Yeye Mungu ni mwenye shukurani. Sikia vizuri Qurani tukufu. Yeye Mungu ni mwenye shukurani kwenye jambo gani? Alladhi ahallana dara almuqamati min fadlihi, ambaye ametuweka makao ya kukaa daima kwa fadhila zake, ambayo hiyo pepo jannatu adni ni makao ya daima. Makao haya ya daima yana sifa gani? La yamassuna fiha nasabun, humu haitugusi taabu. Wala yamassuna fiha lughub, wala humu hatugusi kuchoka, hakuna kuchoka. Sasa angalia hapa aya, baada ya vile kuzungumza walofadhiliwa na Mungu, Mungu kuwafadhili, kisha hawa wakasema inna rabbana laghafurun shakurun, Mola wetu ni mwenye shukurani. Na hapa tutaangalia tukisema mwenye shukurani sana, utaelewa vipi? Mwenye shukurani sana ni afanyiwao mambo akashukuru, au vipi? Si ndio? Sasa inna rabbana laghafurun shakur, ni mwenye shukurani. Unaolomfanyia Mungu katika mema yeye akakushukuru, tutayaangalia haya. Hii ni dalili ya kwamba Mungu akuneemeshe, akutukuze, akulishe, akupe kila la kukupa, akupe na nguvu la kufanya utakavyo wewe mwenyewe kufanya, ya kumridhi na ya kutonridhi. Kisha sifa usifiwa Mungu ni mwenye shukurani. Bila shaka hii Qurani ina faida kubwa sana kwetu sisi watu wa Qur'an, lakini tuipelelezapo Qur'an na kuisoma Qur'ani kwa kuelewa undani uliomo ndani ya Qur'an. Waislamu watukufu, kwenye aya nyingine ni Bakara 158, Mwenyezi Mungu kajisifu pia kwa kuwa ni mwenye shukurani. Fa inna Allaha shakirun alim, fahuwa subhanahu wa ta'ala. Wenye ufafanuzi watuambia yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yardha bilyasiri minashukri, huridhika kwa shukurani ndogo chache, maa in'amihi lkathir, pamoja na kuneemesha kwake kwingi. Angalia, sisi twaneemeshwa kwa wingi, neema zetu ni nyingi tunazoneemeshwa na Mungu, juu ya kuwa shukurani ni chache. Angalia, hakusema Mungu vachu hawana shukurani.
Venye kukosa kabisa, venye kukosa tu, lakini Qur'ani ilivyosifu, Qur'ani ilisifu ya kwamba mvachache katika waja wangu wenye shukurani, mvachache venye shukurani, vachache ndivyo venye kushukuru na kukumbuka fadhila. Kwa hivyo ina maana wengi si wenye kushukuru, mvivi wa fadhila. Wa qalilun min ibadi yashkur. Sasa angalia, hushukuriwa Mungu kwa uchache kwenye mengi alochuneemesha. Tusikilize tu waneno wa mufassirini. Kwa hivyo bal huwa alladhi, angalia wenye kufafanua sema, bali yeye ndiye ambaye aujabahu ala nafsihi judan wa karama, aloijiwajibishia nafsi yake jud. Judi ni utoaji na ukarimu. Hakuna mtoaji zaidi ya Mungu, na hakuna mkarimu wa kumshinda Mungu, na hakuna rahimu wa kumshinda Mungu. Mungu ni mtoaji kweli kweli. Angalia hivi sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huneemeka Waislamu na mikafiri, tena makafiri ambao hawajambo na makafiri sugu, vote huneemeka. Hakuna kafiri asokula neema za Ramadhani. Hii yote ni kwa sababu gani? Mungu ni ana sifa ni juda, jawadan karima, tena ni mkarimu wa kushinda wakarimu. Tayib, kwenye haya sikilize Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ndipo Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah fi sharhi Nunia safha 98 akasema hivi: wa huwa shakuru falan yudayya sa'yahum lakin yudha'ifuhu bila husbani ma lilibadi alayhi haqqun wajibun huwa awjaba al-ajra al-'azima ash-shani kalla wala 'amalun ladayhi dha'i'un in kana bil ikhlasi wal ihsani in udhibu fabi'adlihi au nu'imu fabifadlihi walhamdu lirrahmani. Haya ni maneno ya nani? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Asemaje? Wa huwa shakuru, yeye ni mwenye shukurani, yeye ni mwenye shukurani. Jamani, ikiwa yeye mwenye kuchineemesha, mwenye shukurani hutushukuru, sisi venye kuneemeshwa mbwa kumshukuru vipi? Wa huwa shakur, yeye ni mwenye shukrani. Ibn al-Qayyim asema falan yudayya sa'yahum, hapotezi matendo yao, hapotezi matendo yao watu wanaoyafanya. Lakin yudhaifuhu bila husbani, lakini huzidishia thawabu bila hisabu. Ni kweli, huzidishia thawabu bila hisabu. Chukua man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, kisha sema wallahu yudhaifu liman yasha. Hapa katika ufafanuzi Mtume SAW sallam asema katika hadithi, wema mmoja waweza kulipwa kwa 10 ama 700 ila adhafin kathira, mpaka ziada nyingi. Kwenye ziada nyingi ninavyouona mimi kwenye udhahiri wa hadithi na ninavyoelewa, anavyoelewa mwanachuoni mwingine hapa ni ijtihadi yake, ninavyoelewa mimi 1 kwa 10 mpaka 700 ila adhafin kathira, mpaka ziada nyingi. Mpaka ziada nyingi ina maana waweza ukalipwa 1 kwa 100,000, 1 kwa 1,000,000, 1 kwa 1,000,000,000, ama ziada ya hapo. Mudhaafa anaojua ni Mwenyezi Mungu. Sisi tuamini ya kwamba tufanyavyo hulipwa ziada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye shukurani, hapotezi matendo yao, lakini yudhaifuhu bila husbani. Ma lilibadi alayhi haqqun wajibun, yale walokuwa nao waja juu yake haki ya wajibu, huwa aujaba al-ajra al-azima shani, yeye amewajibisha malipo makubwa. Lile unalolifanya anakupa malipo makubwa. Kisha asema kalla, yani kukwambia usimfikirie Mungu vile unavyomfikiria wewe, wala usimpe Mungu hisabu zako za kukosa kosa. Hisabu za Mungu ni nyingine.
Ikitoka imetoka. Sasa vile unavomfikiria mwanadamu sivyo unavyotakiwa kumfikiria Mungu. Hapa tendo la mtu halipotei. Tendo la mtu halifanyeje? Halipotei. Hata kama kutakuwa na mkusanyiko wa kutaka kupoteza matendo yako. Wema wa mtu haupotei. Hata kukawa na maandamano ya ulimwengu kutaka wema wa mtu fulani upotee, wema wa mtu fulani usisikike, wema wa mtu fulani usichambulikane tena, hiyo ni urongo, haiwezekani. Wema wa mtu haupotei. Wadalilu ala dhalika kathiran fil Qur'ani al-Karim. Iqra qawla Allah ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin. Bora utende wema tu. Ukitenda wema ni wema, haufutiki wema wako, ungataka kufutwa na walimwengu. Sasa sikilize hapa Ibn al-Qayyim kiyasema, wala amalun ladayhi dhai'un, wala hapana amali mbele ya Mungu ambayo itapotea. In kana bil ikhlasi wal ihsani, lakini amali ile ikiwa imefanywa kwa ikhlasi na kwa wema, ikiwa ulilolifanya umelifanya kwa ikhlasi na wema, halipotei. Lingataka kufinikwa na nguvu za walimwengu, halipotei. Sikiliza maneno mazuri Ibn al-Qayyim, anamsifu Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ni Shakur, akasema in udhibu fabiadlihi au nuimu. Sikiliza vizuri hapa, in udhibu fabiadlihi, wakiadhibishwa wanadamu basi kule kuadhibishwa kwa uadilifu wake Mungu, au nuimu, au wakineemeshwa, fabifadlihi, kwa fadhala zake, walhamdulirrahmani, sifa njema zote nda Rahmani, mwenye kurehemu wema na waovu duniani, mwenye kurehemu wema watupu kesho kiyama. Nataka kufafanua kidogo hapa, na hili talifafanua kwa ubeiti mwingine. Angalia hapa, asema in udhibu, waja wakiadhibishwa, fabiadilihi, kwa uadilifu wake. Ina maana wewe ukiteswa na Mungu, Mungu amefanya uadilifu, yani ni sawa, huwezi kumkosoa Mungu akikutesa. Mfano, mwizi amekatwa mkono ni uadilifu. Mzinifu amepigwa mboko 100 ni uadilifu. Au amepigwa mawe mpaka akafa ni nini? Ni uadilifu. Sawa sawa. In udhibu fabiadlihi au nuimu, ama wakineemeshwa, fabifadlihi, pia kwa fadhila zake, na himdi ni za Rahman. Hapa mimi namkumbuka mmoja alofanya makosa sana, alifanya makosa ya uhakika kwa kiasi ambacho ajua ya kwamba akipambana na Mwenyezi Mungu atanipa adhabu ambayo hajamuadhibu mlimwengu wowote. Lakini makosa namna yatakayokuwa mengi yakapewa sifa ni jibal, jibalu dhunub. Lakini wewe shika upande mwingine, kuna kitu kinaitwa sailul ghufrani. Jibalu dhunubi ni majabali ya madhambi, lakini hata usishtuke, pana sailul ghufrani. Ndugu zangu katika imani, tulioko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi na wewe ndio tutaweza kukataliana toba. Lau mimi kitubia, itakatalika toba yangu kwako, au vipi? Lakini haikataliki toba yangu kwa nani? Rabbu samawati. Na hapa ndipo penye udhia. Lakini nitakavyo, nataka tuandame msururu wa Qur'ani, tuzipate vile vivuli vya Qur'ani. Manake raha Qur'ani ni kuijua Qur'ani ilivyo. Qur'ani inasema nini, ndio utapata tadabbur. Angalia pana nini? Jibalu dhunub, pana sailul ghufran. Sailul ghufrani ni mimiminiko. Hata sisi mabajuni kule, mvua ya firiko, mimiminiko ya maji, seli za mai, mimiminiko ya maji.
Sasa mijidhambi ya kujaza dunia, pana mikondo na mimiminiko ya ghufrani ambao ni mikubwa kuliko dhambi. Waislamu, msamaha wa Mungu ni mkubwa kuliko madhambi ya mtu. Ndipo ikawa rehema za Mungu mpana kuliko hasira zake. Hebu ozesha mambo, ugawegawe kila kitu kiweke pahala pake, takuwa hakuna udhia. Jibalu dhunubi sailul ghufran. Hii imeshikana ya kwamba fallahu shadidul iqab, wa huwal ghafurur rahim. Wallahu subhanahu wa ta'ala lamma khalaqa al-khalqa kataba kitaban fahuwa mawdhu'un indahu fawqa arshihi. Manake pana riwaya mbili ya hadithi hizo. Alipowaumba viumbe aliandika kwenye kitabu chake na kitabu amekiweka kwenye arshi yake. Imeandikwaje? Inna rahmati taghlibu ghadhabi, hakika rehema zangu hushinda hasira zangu. Namna mwanadamu atakavyomkasirisha Allah, aamuapo kurudi kwa Allah, Mungu atamsamehe. Lakini ajabu, mimi leo kikukasirisha wewe, hata kirudi kwa Mungu kwa kukukasirisha wewe, Mungu atanisamehe wewe, achi ni hodari, ni hodari, hutaki kutoa msamaha. Kuna jibalu dhunub wa sailul ghufran. Haisikiliza hapa, huyu bwana katika midhambi yake yote, ukiangalia silsila yake ni silsila ya kumwicha Mungu katika kutubia rabbahu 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 rabbahu. Lakini nitawapa ubeiti mmoja tu wa mwisho wa maneno yake kwenye kuunganisha na neno la Ibnul Qayyim al-Jawziyya fi nuniyatihi aliposema in udhibu fabiadlihi au nu'imu fabifadlihi walhamdu lirrahmani. Huyu bwana akashindikiza kusema hivi, rabbahu, Mola wangu mlezi. Sasa mimi nitakavyo kwenye faida ya darasa zetu za Ramadhani mwaka huu, pia wewe shika, ukiwa nakosa si shauri mwenzako. Ukishauri mwenzako kwenye makosa yako, aweza hataka kwambia wacha situbie bwana, situbie, wacha watatupige tu kwanza, situbie, Mungu ni msamehevu. Ni msamehevu ukifa hivi sasa. Ukiamua muungano uwe ni wewe mwenyewe na Mungu wako kwenye kosa lako kumkosea Mungu ama wema wako kumfanyia Mungu, au vipi hapo? Tena hususan kwa wakati tulionao, hata mimi nishaamua, tena niliamua kitambo. Nimeamua vipi? Wema wangu ni mimi Bahero na Mungu wangu, na uovu wangu ni mimi na Mungu wangu. Kuunga kwangu jambo lolote ni mimi na Mungu wangu, na kupinga kwangu jambo lolote ni mimi na Mungu wangu. Sitaki ushauri wa yoyote, sitaki ushauri wa yoyote. Kana hamujanisikia kusema chukueni leo hili, sitaki ushauri wa yoyote. Nalolifanya ni wema, ni wema, siri yangu mimi na nani ndiye atakayejua namna ya kunilipa, na ule nitakaofanya kwa kuwa ni uovu ni mimi na Mungu wangu ndiye atakayejua kunichesa. Kwa nini mimi niwe na msimamo? Nimeamiliana na walimwengu kwa kiasi cha miaka mingi sana. Kwenye muamala ukaona ya kwamba huwezi kupata wema kwa mwanadamu, huwezi kupata wema kwa mwanadamu. Sasa nifanye nini? Tegemea wema kwa Mungu wa wanadamu. Huu ndio msimamo wangu vendani, muelewe kuanzia leo. Na wewe taka ushike msimamo huu, kwa sababu hata kwenye wema wako waweza kukosolewa na walimwengu ukaharibu na wema pia. Lakini hebu twende hapa. Rabbahu, maona akasemaje? Mola wangu mlezi. Yeye amekosa huyo, Mola wangu mlezi. Fa in akhadhta musian, wewe ukimchesa mkosa, wewe ukimchesa mkosa, billadhi iqtarafat minhu alyaminu, kwa yale mambo ambayo ameyafanya kwa mkono wake, basi muhurumie. Faqad aghawahu shaytanu, mtu huyo amedanganywa na shetani. Mkosa mwenyewe, mtu huyo amedanganywa na shetani. Ehe, lakini fanala adlan, akapacha uadilifu. Kwa maana ikiwa makosa yangu uamuzi wako Rabbi ni kunichesa, Amepata uadilifu kwa huku kuteswa. Fanala adlan, akapata uadilifu. Walam takhsir bidhaatuhu, na bidhaa yake haikuhasirika. Hasara siku zote kwa mdosi mfanyaji biashara ni biashara yake ihasirike, au sivyo? Auze auze, iwe ni hasara. Lakini angalia vema jamani, wanavyoamua kurudi kwa Mungu. Yeye kafanya bidhaa yake makosa yake. Wewe hapo utaelewa kwamba kwa bidhaa makontena yako ya tende za kubika dafarau na michele iloshinda waloagiza kukomboa poti, ukenda ukakomboa wewe kwa wizi. Wewe huona hizo ndizo bidhaa. Lakini angalia huyu ameona bidhaa yake ni makosa yake, na huu ndio mwanadamu mzuri wa kurudi kwa Mungu. Makosa yangu asema ni akapata uadilifu kwa kule kuteswa, haikuhasirika bidhaa yake. Kwa nini? Faladlu shar'uka wal ihsanu ghufranu, uadilifu ndio sharia yako Mungu, na ihsani yako ni kutoa kwako msamaha. Wa in rahimta, na ukihurumia, ukimuonea mtu imani, fafadhlun wasi'u karama, fadhala zako ni pana na ukarimu wako ni mkundufu. Wa anta bilfadli hannanun wa mannan, na wewe kwa fadhla hannan ni mpole sana, mannan ni mwenye neema, mwenye kuneemesha. Angalia huu ubeiti wa huyu mwenye kutubu umeungana na Ibnul Qayyim al-Jawziyya kwenye kunsifu Mungu kuwa ni mwenye shukurani, na kwenye shukurani zake alifikia kwenye in udhibu fabiadlihi au nuimu fabifadlihi walhamdulirrahmani. Waislamu tukufu. Kisha kuna safha 287 maneno ya Ibnul Qayyim katika Al-Kafiyatu Shafia. Angalia alisemaje? Yakfika rabbun lam tazal fi fadlihi, akutosha wewe Mola mlezi, hukuacha kuwa katika fadhila zake. Mutaqalliban fi sirri wal i'lani, zikigeuka kwa siri na kwa dhahiri. Ni kweli, nani hivi sasa ambaye hageuki kwa siri na kwa dhahiri katika neema za Mungu? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukijaribu kuhisabu neema za Mungu hamuwezi kuzidhibiti. 34 Suratu Ibrahim. Kafanya shindikizo mwanachuoni mmoja akasema, ma thamma illa alajzu an shukri rabbina, hapana huko huko hapana lolote isipokuwa kulemewa na kushindwa kumshukuru Mola wetu mlezi. Ni kweli, kama yambaghi subhanahu mutafadhila, kama inavyopasa yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika kuwa ni mwenye kufadhili. Alokufadhili wewe wa kumshukuru. Sasa yeye ana sifa za kushukuru, wewe humshukuru kwa fadhila zake zote ambazo ziko juu yako. Hebu tupige mifano miwili mitatu katika jumla shukurani zake. Wanavyoni wanatuambia, na hapa huu ni ufafanuzi tu baina ya alhamdu wa shukru, kwa sababu tunataka aya ya kwanza Suratul Fatiha, alhamdu lillahi rabbil alamin. Tuangalie katika jumla kushukuru shukurani zake. Asema annahu yashkuru lilqalili, yeye Mungu hushukuru kwa kichache, min jamii khalqihi, kwa viumbe vyake vyote. Faman taqarraba ilayhi bimithqali dharratin min khair, mwenye kujikurubisha kwake kwa mfano wa tembe ya kheri, shakaraha, yeye hushukuru, yeye subhanallah, yeye hushukuru, wa hamidahu. Kwa nini? Inna rabbana laghafurun shakur. Wewe hupewa migari, ukapewa milori, ukapewa mishamba, ukapewa mijumba, lakini huna shukurani. Ikizidi utasema innama utituhu ala ilmin indi, nilipacha kwa elimu yangu. Lakini mimi siku zote nasema kama kupacha kwa venye elimu, hawa venye elimu na venye mishahada kupicha dhimo dhavo wangekuwa ndio mabilionia hivi sasa, lakini ugonga menyo na mishahada mirefu mirefu, au sivyo?
Taufiki ya Mungu ndicho kitu muhimu kinachotakiwa mtu akitafute. Tayib, inna rabbana laghafurun shakur. Haya yako katika Uddatu Sabirin safha 339. Wa min shukrihi, angalia katika shukrani zake Mungu, annahu yu'ti al-abda ma yushkaru alayhi, yeye Mungu humpa mja cha kustahiki kushukuriwa yeye. Angalia maneno, yeye humpa mja la kustahiki kushukuriwa yeye. Thumma yashkuruhu ala ihsanihi ila nafsihi, kisha yeye Mungu akamshukuru yeye kwa kuifanyia wema nafsi yake yeye mwenyewe yule mtu, kwa kufanyia ihsani nafsi yake Mungu akamshukuru yeye. La ala ihsanihi ilaihi, si kwa ihsani yake ule mtu kumfanyia yeye. Wa waadahu ala ihsanihi linafsihi an yuhsina jazaahu, akamwahidi kwa yeye kujifanyia ihsani mwenyewe kumlipa malipo yake mazuri. Wa yuqarribahu ladaihi, kisha yeye akamkurubisha kwake. Huu ni uthibitisho wa kuwa inna rabbana la ghafurun shakur, hakika Mola wetu mlezi ni mwenye kusamehe mwenye shukurani. Haya, angalia, wafanya ya kufanya kwa faida yako, kisha Mungu kesho yaumul qiyama asema inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Inna hadha kana lakum jazaa, mulifanya kwa faida yenu, akawapa malipo, na matendo yenu ni yenye kushukuriwa, yeye akayashukuru. Suratul Insan aya 22. Subhanallah. Hapa mwenye ufafanuzi kwanza akamtakasa Mungu. Subhanallah, ni kweli ni wa kusema subhanallah. Yamunnu alaina bisai, atuneemesha sisi kwa matendo tuyatendao. Wayuwafiquna lahu, kisha anatupa taufiki kuyafanya yale mambo. Manake bila taufiki ya Mungu huwezi kufanya lolote, ndugu yangu, huwezi kufanya lolote bila taufiki ya Mungu. Atuneemesha kwa tuyatendayo, kisha atuwafikia. Wayuinuna alayhi, kisha anatupa msaada kwenye kutenda yale ambayo ni faida kwetu. Thumma yashkuruna alayhi, kisha akatushukuru na sisi juu ya hilo. Hadha wallahi, mwenye ufafanuzi asema haya na apa kwa Mungu, ghayatul fadli wal ihsan, ni kikomo cha mwisho cha fadhila na wema. Falahul hamdu washukru, himdi zake na shukurani zake. Angalia Suratu Ali Imran kwenye Mukhtasar Ibn Kathir juzu ya pili safha 195. Wa min shukrihi, katika shukurani zake Mungu. Sasa tuende katika hadithi, ma qalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni yale aliyosema nabii, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Sikilize mtume asemaje? Inna rajulan raa kalban yaakulu thara, mwanamume mmoja alimuona mbwa yuwa hula ntanga, yani jibwa yuwala mtanga. Minal atashi, kutokamana na kiu. Sikiliza vizuri, hadithi ni namba 173 kwenye Bukhari, namba 2244 kwenye Sahihu Muslim. Kuna shaka? Kwa hivyo ni hadithi sahihi. Alimuona mtu mmoja, mwanamume mmoja akamuona mbwa yuwala mchanga kutokamana na kiu. Fa akhadha ar-rajulu khuffahu, ule mwanamume katukua khufu yake, mafhum. Faja'ala yaghrifu lahu bihi hatta arwahu, akawa anachocha maji kwa ile hofu yake, akimletea mbwa mpaka akammalizia kiu yake. Twataka huku mwisho wa hadithi. Alipomaliza kiu yake, ule mbwa huyo akashikandia, mashallah, akaenda zake. Fashakara Allahu lahu faadkhalahu aljanna, Mungu akanshukuru huu mwanamume akamuingiza peponi. Lakini mimi wewe ukifanya wema atapata ulimwengu akwambia kwamba kwa fanya tu, una nini utakachokipacha we? Na nini nitakachokipacha? Mbwa ni najisi, akikuramba huosha mara ngapi? Mmoja wapo kwa akiramba chombo, si ndio bwana? Toib.
Mtu akiramba chombo, nipe fatwa. Kwa sababu si kwamba kwa mtu harambi chombo au mtu harambi chombo, achuramba dhombo na yeo Ramadhani yeo baada al-magharibi kutarambwa vyombo wa matezo hufanywa vitu vya kisawasawa huko. Mchuzi tu uliosinangwa na mrembo wako kisawasawa, baada ya kuosha shiba ona kwamba kwa siwezi kumlet down mrembo wangu, hata na hichi kilichobaki ni kinwe na kambacha kambacha zilizobaki nilipige ulimi. Mimi nitaka hapo ukipiga ulimi kwenye kile chombo, wanipa fatwa gani ya kisharia? Mmepata faida leo. Mbwa akiramba chombo unaosha mara ngapi? Mojawapo kwa mtu akiramba chombo tukiosha mara ngapi? Haraka haraka tuokoe muda. Nitaendelea kwa sababu mimi nimewataka nyinyi fatwa. Atafanyaje? Atasukutua tu. Yeye amesukutua, si kile alichokiramba takiosha mara moja, lakini kwenye kukiosha kwake mara moja kimeondosha nini? Kukiosha kimeondosha nini? Ukikiosha chombo kimeondosha najisi kwa mbwa. Ukikiosha kilichorambwa na mwanadamu umeondosha nini? Umeondosha ni mache yake, au sivyo? Je, kuondosha mache yake umeondosha najisi yake? Twende jamani, ni kuondosha najisi yake. Lakini mbwa aliporamba umeondosha nini? Mashallah. Kwa hivyo inabaana hapa huyu mwanadamu ni muhtaram hayyan wa muhtarama mayitan. Walakad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika tumemuumba hakika tumemkirimu na kumtukuza mwanadamu, tukampa yeye vipando vya barani na baharini, tukamruzuku katika vizuri, tukamfadhili kuliko vingi. Sasa hapa nitakapo ni kimoja tu. Huyu hapa amemuona jibwa najisi akiramba huosha mara saba, akamsikitikia kwa kiu, kamuondoshea kiu yake. Mungu akamshukuru kwa kumsaidia jibwa najisi, kisha akamtia peponi. Ina maana alontukufu zaidi mwanadamu, wewe huwa wa kumuondoshea dhiki kiasi gani, na ni ushukuriwe vipi, na upewe daraja kiasi gani peponi? Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Haya, fa akhadha ar-rajulu khuffahu faja'ala yaghrifu lahu bihi hatta arwahu, Mungu akamshukuru na akamtia peponi. Hadithi sahihi. Tuangalie nyingine. Fahadha lima hasala fi qalbihi, lakini huyu kastahiki kashukuriwa na Mungu kisha kaingizwa peponi. Kumbe ni yale yalopatikana kwenye moyo wake, min husni nia, kutokamana na uzuri wa nini? Uzuri wa nini Waislamu? Wa nia. Wasome. Mtume asema innamal a'malu, na qawaid muqarrara fi ilmi al-usul, kwenye kaida nyingi kuna kaida moja tu, al-umuru bimaqasidiha, mambo yote huhukumiwa makusudio yake. Hiki hebu chitembea nacho mwanangu, iwe kioo chako, ya kwamba amali zote kwa nia na mambo huhukumiwa makusudio ya mtu, na kusudio nda mtu mwenyewe liko ndani ya moyo wake. Huwezi kuhukumu maksadi ya mtu, huwezi kuhukumu maksadi, kwa sababu aniyatu mahalluha, aniyatu mahalluha alqalbu. Nyinyi watu wa fiqhi bwana, nia pahala pake ni moyoni. Moja katika watu wa adab, moyo min a'dha'i dhahira lilinsan au min a'dha'i albatina lilinsan. Min a'dha'i, moyo ni katika viungo vya ndani wa mwanadamu. Viungo vya ndani vya mwanadamu awezaye kuzihukumu nani? Mungu wa mwanadamu. Kwa hivyo innamal a'malu wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu atahukumiwa na alivyonuia. Tumeelewana vizuri hapo? Pana mambo na ufafanuzi wa kina sana. Haya, hebu twende tukaone hii hadithi nyingine.
Mtume swalla sallam asema, bainama rajulu yamshi bitariqin, kati ya mwanamume mmoja alipokuwa yuwatembea barabarani. Isikilize na hii hadithi, wajada ghusna shaukin ala tariqi, mara akapata shambu la miba barabarani. Ishambu la miba kaliona barabarani. Wewe jaza na mengine upate vitupa tupa vya vijaya, tupa imevundika vundika, vijaya, miba miba, nini nini, uchafu uchafu, jaza kote. Lakini mantuki ya nasi ya hadithi, huu mwanamume aliliona shambu la miba barabarani. Fa akharahu, asifanye haraka, haraka zake zote zikakomea hapo. Kwa utaratibu akaliondoa, chukua lile shambu la miba akalitupa pahala ambapo ajua ya kwamba hatadhurika mwenye kupita tena. Fashakara Allahu lahu, Mungu akafanyaje? Faghafara lahu, kisha akafanyaje? Akamghufiria dhambi zake. Haya lakini yalijulikana vipi? Hilo swala pia. Yule kule kwa mbwa kashukuriwa kaingizwa peponi. Huyu kwa kuliondosha shambu la miba kashukuriwa na Mungu, kisha kasamehewa dhambi zake. Hii ripoti aliijuaje mwenyewe kwamba kwa mmepata shukurani mimi na nimesamehewa? Hii ni ripoti za mawasiliano ya kutoka juu kuletwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye aloelezea. Tayib, hata usiwe na mshtuko. Ni kama mfano ya usiku kucha yeye na mke wake na watoto wake, kalala na njaa kwa chakula kichache alomwekea mtoto wake. Akaja mgeni, lakini taarifa alikuwa ni mgeni wa Mtume. Ikawa itakuwa vipi mimi nimregeshe mgeni, tena ni mgeni wa Mtume, na chakula ni hiko hakinitoshi mtoto wake mdogo, na amekiweka makusudio cha kumlazia mwanao. Lakini akatumia hikma, akamwambia mke wangu, kilete hiko hiko chakula. Itakuwaje? Itakuwa. Watu walikuwa na shibe ya imani. Imani ya mtu ilikuwa ndiyo shibe yake, si shibe yetu sisi ashibe za kaimati. Tumefahamiana? Watu walikuwa na shibe za imani, au sio? Sisi shibe za kaimati na shibe za biriani. Mtu aona ya kwamba mai ikhwa, madamu Mtume na yeye ni as-sadiqul masduq, ndiye alosema chakula cha watu wawili, chakula cha mtu mmoja hutosha watu wawili, cha watu wawili hutosha watatu, cha watu watatu hutosha watu wanne. Imani ilikita hapo, wakategemea baraka za Mungu tu. Mimi na wewe siwezi kutegemea hivyo, kwa sababu hatukukita kiimani. Tukapika Roma ya kilo mbili unusu, tena ukachagua mchele ule wa kufura. Kuna mchele sio mchezo, robo kilo ni shaba. Lakini juu ya yote hayo, ukijiliwa na wageni wawili kwenye kilo 2 za mchele wa kufura, utazidisha na bofulo 5 juu. Utasema mmevamiwa ghafula. Ziko kwa wapi imani? Tukenda kutukizitia imani kwanza hizo imani za hapa tu kwenye ulimwengu wetu, tutakuwa ni failure, sufur ala shimal. Lakini angalia, huyo aliona chakula cha mtu mmoja utosha ngapi? Hiki hiki nilichopika ndicho hiki hiki, sikumpanga hu mgeni, lakini maadamu amekuja kuweka nanga hapa, wallahi ni kusairiwa na Mungu ya kwamba ruzuku zake leo atakuja kumalizia hapa. Kwa hivyo hii ndiyo ruzuku yake, lete. Wallahi kikaletwa Waislamu kama twamwamini Mungu na kumwamini mtume wetu. Akazima taa kwa hekima aliyoifanya, akamwektia kama ala na yeye na hagusi chochote. Mgeni akala akala akashiba vizuri sana, akamshindikiza huyo, wakalala na njaa usiku kucha. Hakukupambazuka, yule yuwatoka yuenda zake kazini, usiku huo huo taarifa ishakuja kutoka mbingu ya saba kwa Mungu wa walimwengu fauka arshihi, mwambie mja wangu fulani Mungu kafurahishwa na kitendo chake. Elewa, ukizitafsiri furaha za Mungu kwenye vitabu, Mungu hafurahi isipokuwa kwa ridhaa.
Sasa furaha za Mungu ni ridhaa zake, na kikomo cha ridhaa mpepo. Sasa alipomwambia, mwambie mja wangu Mungu amefurahika na yeye kwa kitendo alichokifanya usiku wa jana, na ataingizwa peponi. Mtume ampa taarifa, alhamdulillah, kitu kidogo kakifanya. Taarifa ikaja hajaondoka katika ulimwengu kwamba kuwa yeye mina ashabil janna. Ndipo pale katika mihadhara yetu iliyopita saa nyingi nikiwaambia kwamba kuna watu wakitembea barabarani wakijijua kwamba kuwa innahum min ashabil janna, wao katika watu wa peponi. Swala langu liko kwenye mimi hivi sasa ninayezungumza na wewe, iko guarantee gani ya kwamba mimi na wewe twatembea tukijijua kwamba kuwa katika watu wa motoni? Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Sasa huyu pia akapata ridhaa. Tayib. Sasa alipoondosha hili shambu la miba, fashakara Allahu lahu faghafara lahu. Hadithi ni namba 652 kwenye Bukhari, namba 1914 kwenye Muslim. Hebu twende tukaone mfano mwingine katika shukurani zake Mungu, annahu yujzi bilhasanati alasharata amthaliha, wema mmoja hulipa 10, ila 700 dhifin, ila adhafin kathiran, shafafanua bihasbi haliha wa naf'iha, kulingamana na hali ya ule wema na manufaa yake, wa hali sahibiha, na hali ya yule mwenye kufanya wema, ikhlasan wa mahabbatan wa kamala. Umeona maneno jamani hapo? Kila anayesinanga jambo la wema mwisho kwambia ikhlasan wa mahabbatan wa kamala, lakini tu ukiwa umefanya kwa ikhlasi na kwa mapenzi na kwa ukamilifu. Haya yaangalie safha 221 kwenye tafsiri Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalami al-Mannan ya Saadi. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema wasanajzi shakirin, tutawalipa wenye nini? Wenye shukurani. Wasanajzi shakirin. Sikiliza Abdurrahmani Saadi katika tafsiri yake asema hapa Mungu kusema wasanajzi shakirin, tutawalipa wenye shukurani, walam yadhkur jazaahum, hakutaja malipo yao. Kwa nini? Liyadulla dhalika, ili lijulishe hilo, ala kathratihi, juu ya wingi wa kule kulipwa, wa adhamatihi, na ukubwa wa kulipa, waliyulama, na ili ipate kujulikana, anna aljazaa, kwamba malipo, ala qadri shukri, ni kwa kiasi cha mtu kuwa na shukurani, qillatan wa kathratan, kwa uchache ama kwa wingi, wa hasana, na kwa ule wema. Kwa hivyo tuweni waja wa shukurani. Faala alabdi, ni juu ya mja, an yukthira min ashukri, azidishe kushukuru, wa an yakuna abdan shakura, awe ni mja wa shukurani. Yashkuru llaha ala wafiri ni'amihi, awe amshukuru Allah kwa neema zake nyingi, wa jamili ihsanihi, na ihsani yake mzuri alokufanyia umshukuru. Wa yubalighu fi shukri, tena afike kiwango cha mwisho katika kumshukuru Allah, ala ni'ami dunyawiya, kwa neema hizi za dunia. Neema gani za dunia umshukuru? Kasihati aljismi, kama siha ya mwili, au sio? Hakuna neema kana neema ya afya. Ukiwa na afya ndio waweza kula kila kitu, hutakula ambacho hukudhuru tu, lakini ukiwa na afya kila kitu utaponda. Lakini kama huna afya huli chochote. Mwasemaje hapo? Wewe ni mgonjwa. Angalia hivi sasa na afya zetu, hupati vikombe tofauti tofauti vya vitu vya kunaki, au sio? Kwa sababu na afya yako. Angalia ukiwa mgonjwa umepandishwa hospitali, subhanallah. Kuna watu wengine wale ambao imani zao chache wasema, si afadhali kaugua mwezi nini? Manake zikiingia zisahani hazipati katika maisha yake. Lakini angalia maskini huwekewa pale, watu huziponda, na wewe maskini hudhalilika. Kwa hivyo afya ni neema kubwa kwa mwanadamu, tena kuweza kupata testi ya kila kitu, ambapo kuna watu hula hawajui cha chumvi wala cha sukari. Ina maana ni nkushindilia tu lile tumbo lipate haki yake, mpache kwenda nami, lakini hakuona utamu wa kile kitu. Lakini wewe huona utamu wa kila kitu shehe. Mtanga ukiuramba utanambia ina testi ya sukari kwa mbali, namna tulivyo sisi. Kwa hivyo lazima tumshukuru Mungu kwa neema ya afya. Isitoshe, Baada hapo, wa afiyati wa husuli rizqi wa ghairi dhalika, kupata riziki na asiyokuwa haya. Kila mtu utoka akapata riziki zake, mshukuru Mungu wako. Wayashkuruhu wa yuthni alayhi bin ni'ami diniya, amshukuru Mungu na amsifu Mungu kwa neema za kidini. Haupo mambo ya kidunia. Kataufiki liliikhlas, kama kupata taufiki ya ikhlas. Wewe umepata taufiki leo huswali mpaka tarawehe mpaka qiyamul layli, usijigambe, usijigambe. Na hapa sitaki kwenda nno, maanake kenda nno takwenda kwenye sherehe zile ambazo nzagea ya juu. Ukiingia msikitini sema alhamdulillah, namshukuru Mungu, Mungu ameniafikia na mimi kuingia msikitini. Mungu ameniafikia na mimi uswali jamaa za tarawih, kupata qiyamul layl, na mimi uswali. Nishukuru Mungu. Kwa hivyo asoswali muhurumie, umvute na yeye apate. Ndivyo Uislamu utakiwa watu wakae namna hiyo. Lakini usione basi kisha kuswali tosha. Tosha? Wafikiri hii dini ya kibaki tosha? Pana tosha. Fanya kinamna yoyote, na usiamini vitimbi vya Mungu, na usikate tamaa na rehema za Mungu. Tumeelewana? Lazima utembee kati ya mawili. La taqnat min rahmatillah wala ta'man makra Allah. Usikate tamaa na rehema za Mungu, usijiaminishe na kitimbi cha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alikuweko peponi hatimaye. Innamal a'malu bil khawatimi, amali zote ni khatima. Omba Mungu upate khatima njema, omba Mungu upate khatima njema. Razaqana Allahu inshallah husnul khatima biidhnillah. Wattaqwa, na vile vile unshukuru Mungu kwa ucha Mungu. Bal ni'amuddin, bali neema hizi za dini. Alhamdulillah ala ni'mati lislam. Jamani, ikiwa nkushukuru mtu nkushukuru kwa neema ya Uislamu. Tayib, haya yametajwa katika Taisirul Karimi Rahman pia ya Abdurrahmani Saadi kwenye tafsiri yake, na hizi ndizo neema za uhakika. Falillahi alhamdu wal minna, himdi ni za Mungu na neema zake. Alladhi an'ama ala ibadi, alowaneemesha waja wake. Bihadhihi ni'ami allati, kwa neema hizi ambazo la yaqdiruna laha ala jazai, hawawezi kuzilipa, wala shukur, wala hawawezi kuzishukuru. Masdari niliyoitaja hicho kitabu cha tafsiri, ndipo msemi mmoja akasema ma thamma illa alajzu an shukri rabbina, hakuna huko isipokuwa ulemavu kushindwa kumshukuru Mola wetu mlezi. Kama yambaghi subhanahu mutafadhila, kama inavyopasa Mungu vile namna anavyofadhili. Kisha kwenye kumalizia kikao chetu cha leo, pana ashukuru billisan, kushukuru kwa ulimi. Kushukuru kwa ulimi ni athanau binniami, ni kusifu, kuwa na thanaa mzuri kwa neema ulizo nazo. Wa dhikruha, na kuzitaja. Wa tidaduha, kuzihesabu zile neema na kuzitaja kwa kushukuru. Wa idhaharuha, na kuzidhihirisha zile neema uzidhihirishe. Vipi haya mambo? Mungu katika 11 Suratu Dhuha asema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na neema za Mola wako mlezi zisimulie. Zungumza kuhusu neema. Alhamdulillah, nilikuwa sijui kusoma, sasa najua kusoma. Alhamdulillah, nilikuwa sina elimu, sasa kapacha elimu. Japokuwa humpinga alonisomesha, lakini nilikuwa sina elimu, kisha kafanyaje? Kapacha elimu. Alhamdulillah, nilikuwa sina nyumba, sasa wana maneno haya, si kwamba kwa sitaki nijulikane, sitaki nijulikane. Ule ulimwengu utafanya jambo sijulikane. Kuna vachwa mali yavo nkutafuta kujua ya watu tu, ndio kazi yao. Akisha kujua la watu ndo talala atoe koromo, tapata raha. Lakini kama hakujua la watu kwa siku ng'o, kama tapata usingizi wako wacho hapo. Sasa usiambie kwamba sitaki kujulikana kama nina nyumba. Jua kama nina nyumba, jua kama nina shamba, jua kama nina gari. Kwa nini? Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, uzizungumze na kuzidhihirisha. Ndivyo Mungu anavyofurahi kumuona mtu asherehekea neema alizoneemesha. Sikiliza maneno haya. Kuna na kushukuru kwa viungo. Kushukuru kwa viungo ni vipi kweli? Alla yustaana Binni'ami illa ala ta'ati llah, ni kusitakiwe msaada kwa neema isipokuwa kwa ajili ya kumtii Mungu. Neema yako ya viungo vitumie kwa kumtii Mungu. Wa an yahdhara min istimaliha fi shay'in min ma'asi, kuwa na hadhari na kuzitumia viungo kwa chochote katika kumwasi Mungu. Tuna dalili hapo katika Qur'ani ya kwamba kuna shukurani ya kutenda. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema i'malu ala Dauda shukra. Sikiliza wanavyoona wanavyosema, fanyeni enyi watu wa Daudi, fanyeni kazi kwa kushukuru. Fanyeni kazi kwa kushukuru. Hata ile kazi mnaoifanya ifanyeni na huku muna shukurani, ifanyeni kwa kushukuru. Wakana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, tukua shindikizo la Mtume, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqumu, akisimama usiku, hatta tatafattara qadamahu, mpaka nyayo zake zikikatika na kupasuka pasuka. Watu wakimwambia mbona waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, akiwajibu afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi sipendi mimi kuwa ni mja wa shukurani? Oh, kumbe kuwa mja wa shukurani nkuzidisha kutenda. Sikuwa shukurani basi alhamdulillah kwisha. Nkuzidisha kutenda, kule kuzidisha kutenda huwa umeshukuru kwa viungo. Na hii ni hadithi iko kwenye namba 4737 katika Sahih Bukhari, namba 2820 katika Sahih Muslim. Ndipo hapa angalia, i'malu ala Dauda shukran fatasamma al-amala shukra, vitendo akaviita shukrani. Anna shukrahu, kwamba kushukuru kwake yeye Mtume, qiyamuhu biha wa muhafadhatuhu alaiha, ni kile kisimamo chake usiku na kukihifadhi. Haya utayapata katika Tariqul Hijratain safha 621. Ndipo mzuri katika kusema akasema hivi, analaka rizqahu litaquma fihi bitaatihi wa tashkura ba'dha haqqihi falam tashkur li ni'matihi walakin qawita ala ma'asihi birizqihi. Asema analaka rizqahu litakuma fihi, amekupatisha wewe, amekupa wewe ruzuku zake ili usimame kwa hiyo ruzuku, bitaatihi, kumtii yeye, watashkura ba'dha haqihi, ushukuru baadhi ya haki zake. Lakini falam tashkur li ni'matihi walakin, hukushukuru kwa neema zake, lakini qawita ala maasihi birizqihi, umepacha nguvu kwa kumuasi yeye kwa ruzuku zake, ukashindilia ruzuku za Mungu, ukawa na nguvu kwa riziki zake, kisha ukanjazi Mungu kwa kumwasi yeye. Waqala shair, kisha mshairi akasema, idha kunta fi ni'matin faraaha. Sikiliza vizuri wanangu, idha kunta fi ni'matin faraaha, ukiwa uko katika neema ichunge ile neema, ile neema ishike kama ingi la kuku, lisikushopoke likavundika, au sivyo? Ukiwa katika neema ichunge ile neema. Kwa nini? Fa innal maasi tuzilu ni'ama, hakika maasia huondosha neema. Wahafidh alaiha bishukri lilahi, ihifadhi neema kwa kumshukuru Ilahi ambaye ni Mungu. Fashukuru lilahi yuzilu niqama, kumshukuru Ilahi Mungu huondosha nakama. Ukimshukuru Mungu nakama zitaondoka, na ukimshukuru Mungu nakama zitaondoka, na ukihifadhi neema, neema ni hizo zitabaki. Faman shakara Allah, sikiza wenye kufafanua, mwenye kumshukuru Allah ala ma razakahu, kwa kile ambacho Allah amemruzuku, wasaa Allahu alayhi fi rizqi, Mungu atamkundulia riziki. Isiupacha tabu tu, mbona mfinyo tu mfinyo, hakuna mfinyo. Finyo hufinywa kwa sababu kutazama utasimama vipi, msimamo gani wakati Mungu atakufinya. Lakini mwenye kumshukuru Allah kwa alichomruzuku, Mungu hukundulia riziki. Wa man shakara Allah ala ma aqdarahu alayhi, na mwenye kumshukuru Allah kwa lile ambalo Allah amemkadiria, min taatihi, katika kumtii yeye, zadahu min taatihi, hunzidishia taa. Hiyo wewe kutii ni kadari ya Mungu, Mungu amekukadirisha, amekukadiria, amekuwezesha. Kwa hivyo mshukuru Mungu. Wa man shakarahu ala ma an'ama min as-siha, mwenye kumshukuru Mungu kwa alichoneemeshwa kutokamana na afya, zadahu Allahu sihhatan ila ghairi dhalik, Mungu atamzidishia siha na yasiyokuwa hayo. Haya yatazame juzu ya 7 Fathul Bayan safha 88 mpaka 89. Kwenda kumalizia, idha kana shukri, msemi anasema idha kana shukri ni'matallahi ni'matan, ikiwa kushukuru kwangu neema ya Allah neema. Allahu akbar, kushukuru neema ya Allah ni neema, ni kweli. Ikra qaula Allahi ta'ala la in shakartum, jamani, la in shakartum la azidannakum, ipeleke kwenye kote, usipeleke pahala pamoja, kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri. Ukishukuru kwenye neema alokuruzuku Mungu kichache, atakuzidishia. Ukishukuru kwenye elimu chache alokupa Mungu, Mungu atakufanyaje? Ukishukuru kwenye tabia njema alokupa Mungu, Mungu atakuzidishia tabia njema. Ukishukuru muamala wako ni mtu mzuri, utangamana na watu kuzuri kwa uchache wake, Mungu atakukundulia uwe na muamala mzuri, pengine kwa nchi nzima watu wote wawe hukutaja kwa uzuri. Siku ya kufa sema kila mtu upige konde la kifua, ametuondokea mtu, kuliko kuwa na tabia mbovu ukiondoka useme na hoko afe tena. Tumeelewana vizuri sana? Huo ni ufafanuzi. Idha kana shukri ni'matallahi ni'matan, ikiwa kushukuru kwangu neema ya Mungu neema, alayya lahu, juu yangu kwake, fi mithliha, katika mfano wake, yajibu shukuru, kwa hivyo inapasa kushukuru. Fa kaifa bulughu shukri illa bifadlihi, namna ya kufikia kushukuru, hakuna namna ya kufikia kushukuru isipokuwa kwa fadhila zake. Wa in talatil ayamu wattasala al-umru, hata masiku yakarefika yakawa marefu na umri ukawa mrefu. Washakiruna humul aqalluna adada. Mwisho wa darasa yetu inatufungia kuwa venye kushukuru idadi yake nchache, lakini si kwa mujibu wa neno langu, ni kwa mujibu wa neno la Mungu. Venye kushukuru idadi yake ni chache. Ikra qaula Allahi ta'ala, wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache katika waja wangu wenye shukurani, wachache. Na mwanangu, ikiwa hukushukuru Mungu alokuneemesha kukuleta duniani, utanshukuru mwingine? Wa man la yashkuru nnas, na asoshukuru watu na Mungu. Kama huna zoezi ya kusema asante sana kwa ulivyonifanyia, Mungu akujazi kwa ulivyonifanyia, hutapata mkondo wa kumshukuru Mungu ikiwa umeshindwa tu na kumshukuru mwenzako tu, pengine kwa kukupa nusra jambo lolote. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, asishukuru watu na Mungu hamshukuru. Wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru. Waqala subhana, na Mungu akasema walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi wa watu hawashukuru. 243 Suratul Baqara, wengi wa watu, lakini wako wenye kutambua fadhila na wenye kushukuru. Waqala taala waman shakara, na yoyote mwenye kushukuru, fa innama yashkuru linafsihi, hakika anashukuru kwa nafsi yake, kwa sababu ukishukuru neema ni yako, ni hiyo, la in shakartum la azidannakum. Waman kafara, na mwenye kukufuru, sikuva kafiri, mwenye kukufuru kuwa atakushukuru, fa inna rabbi ghaniyun karim, Mola wangu ni mkwasi, ghani, mwenye kujitosha, ni mkarimu. Naml aya 40. Waqala taala waman yashkur, na mwenye kushukuru, fa innama yashkuru linafsihi, hakika anajishukuria mwenyewe. Waman kafara, na mwenye kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun hamid, Mungu ni ghani na ni mwenye kuhimidiwa. 12 Surat Luqman. Ghaniyun an amalihi, Mungu ni tajiri kwa matendo yake. Ghaniyun an shukrihi, ni tajiri kwa shukrani zake mwanadamu. Ghairu muhtajin ilaihi, Mungu hamuhitaji mwanadamu. Hamidun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhimidiwa. Mustahiqun lilhamdi min khalqihi, astahiki himdi kwa viumbe vyake. Liinamihi alaihim biniamihi, kwa neema zake kuwaneemesha wayo. Allati la yuhatu biqadriha, ambao huwezi kuzunguka kiasi chake neema. Wala yuhsaru adaduha, huwezi kudhibiti idadi ya neema. Wa in lam yahmaduhu ahadun min khalqihi, asiposhukuriwa na kuhimidiwa Mungu na yoyote katika viumbe vyake, fa inna kulla mawjudin, hakika kila kiumbe, natiqun bihamdihi bilisani lhal, atemka himdi zake kwa lisanul hal. Angalia Fathul Qadir ya Shaukani juzu ya 4 safha 338. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika asema Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, la yashkuru llaha, hamshukuru Allah, man la yashkuru nnasa, asashukuru watu. Ni hadithi iliyopokewa Nabii Daud Namba 4811, akaisahihisha Al-Albani rahmatullahi alayhi katika Sahihu Sunani Abi Daud juzu ya 3 safha 183. Wataamal bil khitam, taamali kwenye kumalizia neno la Mungu, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Sikiliza hii aya, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, Mwenyezi Mungu hakuadhibuni mkimshukuru na mkimwamini. Hakuadhibuni mkimshukuru na mkimwamini, Mungu hakuadhibu. Wa kana Allahu shakiran alima, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuipokea shukrani, ndiye mwenye elimu. Ninamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atujalie ni katika watu wenye kushukuru, watu wenye kushukuru, na Mungu kisha atuzidishie shukrani inshallah, na atuzidishie kwa kule kushukuru kwetu neema nyingi sana. Nimejaribu kwa hiki kipindi katika tu kukifafanua kilima cha alhamdu wa shukru, tukikusudia kwenye alhamdulillah. Akipenda Mwenyezi Mungu kesho inshallah tutaanza aya ya kwanza, na kwenye hiyo aya ya kwanza tutaangalia kifungu cha kipande kimoja tu ta aya Mungu aliposema alhamdulillah. Kwenye hiyo alhamdulillah kuna ufafanuzi dunia ya kunufaisha Muislamu kwenye kuijua Qur'ani yake. Ar-Rabbu, kwenye kusema Rabbi, alhamdulillahi rabbil alamin, hiyo Rabbi ina maneno ya faida. Kisha alalamina, ulimwengu. Ulimwengu nini? Ulimwengu nani? Ulimwengu ni mimi na wewe, ama kuna na watu wengine huitwa ulimwengu? Zote tutazipata ni faida za durusi zetu kwenye kutafsiri juzu hii ya 30 ambayo tumeianza katika Suratul Fatiha, tutaianza kesho. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa niliyoyasema kuanzia mwanzo mpaka hapa, pengine kuna swali moja ama mbili unaweza kuuliza. Naam. Kwa haya tuliyoyazungumza kuna swali moja ama mbili? Naam.
Shekhe, umesema yani ukiwa na neema uidhihirishe, uzungumze, lakini si kwa ile hadithi inasema jilazimisheni kwa kufuta mambo yenu kwa kila.
Naam. Ni sawa. Umesikia hii swala inasema, umesema neema tuzidhihirishe na tuzungumze, si kwa hadithi inayosema neema uzifiche. Hapa tumesema istainu ala injahil hawai, kwenye kufaulisha yale mahitajio yenu kwa kuficha. Kabla hujakamilisha lako usilidhihirishe. Hundhihirisha nani na hujalipata? Waweza kundhihirisha mimi, na nyumba rumu yake kubwa kweli kweli, wewe ukawa ndio hupanga wataka kununua kiwanja sasa. Hapo wataka kwanza usifiche, mafhumu? Lakini ushapata, Mungu amekuneemesha. Kudhihirisha huku sikusimama misikitini kusema asalamu alaikum, ujumbe wangu leo jamani, sasa mimi nyumba da tano, nilikuwa mmoja sasa tano. Si hivyo, si hivyo. Kudhihirisha kunakotakiwa ni uijali ile neema, na baada dhalika uizungumze kwa kumshukuru Mungu kwa kule kukuneemesha. Mafhum? Hadha huwa almaqsud. Ama kujificha ili ukamilikiwe na mambo yako ni kweli yafaa, kwa sababu la mtume halianguki wala halipingani la Mungu, kwa sababu fa inna kulla dhi ni'matin, kila mwenye neema ufanyeje? Na yapasa kuwa na hadhari juu ya kuwa watu wataka kukamilikiwa. Kuna navanga, au sio? Kuna na watu hutunda watu, usifikie kwenye ulitakalo. Barakallahu fik. Swali nyingine? Naam.
Allah huwa anatushukuru vipi?
Naam.
Mwenyezi Mungu huwa anatushukuru vipi?
Mwenyezi Mungu huwa anakushukuru vipi? Ni sawa. Mwenyezi Mungu huwa anatushukuru vipi? Mwenyezi Mungu huwa anatushukuru kwa kutulipa kwa uchache wa yale tunayoyatenda, akakulipa mengi, ndizo shukurani zake. She
Katika sehemu kutafsiri hadithi i'malu ala Dauda shukra, i'malu ala Dauda shukra,
sauti, i'malu ala Dauda shukra.
wale ali Daudi ndio wafanye shukrani ama ni wale majirani wafanye ala Dauda shukra?
I'malu ala Dauda shukran, jamaa za Daud moja, na iko na tafsiri wafuasi wa Daud. Tumefahamiana kwa nini? Kwa sababu andama silsila aya ya mwanzo, Mungu aliwawezesha wakawa hutimba bisima, hupasua majabali, akawapa nguvu na neema nyingi zilizopitia kwenye nguvu zao. Sasa hayo mnayoyatenda Mungu akaita shukurani pia. Kwa sababu gani? Mwatenda kutumia viungo vyenu kwa alivyowaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ala Daud, watu wake, wafuasi wake, inaingia kwenye kila upande. Naam. Swala nyingine? Hamna swala inshallah, lakini tafuta swala kwa kila darasa, lakini kila darasa tunaoizungumza jaribu kudondoa maswala pale kwenye mushkili utakaopata kwenye tutakaoyazungumza, ili tupate kufaidishana, kwa sababu as-sualu nisful ilm, suala ndio nusu ya elimu. Wala yastahi man la ya'lamu an yaqula la a'lam, asione haya mtu kwa asichokijua kusema sikijui. Kama hukijui, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ikiwa hamujui.